Naam, tunaendelea mbele mtazamaji wa EATV na sasa ni Mtukati. Tuko hapa na mgeni wetu Mr. Peter Mapigano ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala mazima ya kazi. Tuko naye hapa tunazungumzia kuhusiana na maadili yaliyoko makazini yanawalinda vipi wanawake kwenye ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo lazima tutaangazia hapa haki za wanawake kisheria zitasemaje ili tuweze kujua huyu mwanamke analindwa vipi. Mr. Peter, karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Habari za sikukuu ya Pasaka, habari ya Easter Monday, mambo yanakwenda kabisa.
Ni nzuri, zimeenda vizuri. Mungu ni mwema, tunashukuru.
Anaitwa Najma, anaitwa Husmi Naji.
Karibu Peter.
Nashukuru sana.
Tunazungumzia kuhusiana na maadili, tukiangalia taimu yetu tuzungumze ile vitu ambavyo mtazamaji atapata faida nzuri tu, tufahamu maadili yaliyoko makazini yanawalinda wanawake.
Yeah, ni kweli sheria iko vizuri, haki za mwanamke zimewekwa bayana na yako mambo ambayo sheria imebainisha hata katiba ya nchi ambayo ni muhimu sana yazingatiwe mahali pa kazi. Jambo la kwanza ni usawa mahali pa kazi. Wanawake ni sawa na wanaume mahali pa kazi. Kwa hiyo usije akabaguliwa mwanamke kwa sababu labda ya jinsia, aina fulani ya kazi. Nimefanya kazi mimi migodini, wanaendesha mpaka magari makubwa yale. Kwa hiyo haipaswi kusema kwamba hii kazi haiwezi kufanywa na mwanamke. Kazi zote mwanamke anaweza kafanya. Hilo ni jambo moja la muhimu na sheria imebainisha wazi kama mtu ana sifa hizo, kama ni mwanamke, mwanaume, anaweza kufanya hiyo kazi. Hilo ni jambo la kwanza ambalo waajiri wanapaswa kulifahamu. Jambo la pili, wanawake hawapaswi kubaguliwa kwa sababu ya jinsia yao au kwa sababu iwayo yoyote ile. Kwa hiyo inapotokea labda nafasi ya kuweza kupata madaraka ya juu, wanawake pia wana haki sawa na wanaume. Of course kuna baadhi ya taasisi wanadhani labda wanawake pengine uwezo wao labda uko mdogo, wale ambao na zile imani za kijima za zamani, lakini kiukweli wapo wanawake ambao wanaweza kufanya vizuri kuliko wanaume, na tumeona hata katika nchi yetu Mheshimiwa Rais ni mwanamke na anafanya vizuri. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kubaguliwa, lakini pia wana haki pia ya kupata likizo ya uzazi. Ukiangalia sheria za kazi zimeainisha mwanamke anapaswa kwenda likizo at least mara 4 katika utendaji wake wa kazi, na likizo moja inatakiwa ichukuliwe kila baada ya miaka 3, miezi 36. Lakini ziko nyakati mwanamke anaweza akapata ujauzito katikati au ameanza kazi akiwa mjamzito. Baadhi ya waajiri wana wabagua wale ambao wanaajiriwa wakiwa wajawazito, na wakigundua wanampiga chenga, lakini sheria iko wazi, ni makosa kumzuia mwanamke kuajiriwa kwa sababu ni mjamzito. Na hata ikitokea amepata ujauzito ndani ya muda ambao kabla ya miezi 36 ile ambayo sheria imebainisha, bado unaweza ukampa likizo ya bila malipo, lakini sio kumwachisha kazi. Nimekutana na watu wengi wananiuliza, bwana, nina kesi hii. Hata last week mtu ananiambia, bwana sasa kuna mtu hapa hafanyi kazi vizuri, nataka tumuondoe. Anakuja kunielezea, alikuwa mjamzito na nini. Nikamwambia haupaswi kugusa hilo jambo. Mtu akishakuwa mjamzito, kwa sababu kiukweli mtu akishakuwa mjamzito uwezo wa kufanya kazi unapungua. Kwa hiyo hii haiwezi kuwa sababu. Na hiyo ni kesi ambayo iko straightforward ukienda CMA kwenye tume za usuluhishi au ukienda kwenye mahakama unapata haki yako moja kwa moja, wala uhitaji kuzungushwa.
Okay. Naomba niongezee hapa katika hilo swala la mwanamke ambaye anaanza kazi aliyokuwa akiwa mjamzito na hatimaye ofisi au kampuni inaamua kusitisha mkataba wake. Unadhani ni vitu gani huwa wanavihofia sana uongozi husika kumuondoa yule mwanamke pale kazini?
Kiukweli mtu akishakuwa mjamzito huenda kuna mambo mengi yanatokea pale, hata ufanisi unapungua. Kwa hiyo waajiri wanataka kupata faida. Kwa hiyo mwisho wa siku anaona huyu atakuja kunichelewesha. Isitoshe pia kuna likizo tena ya uzazi pale karibu miezi miwili. Maana siku 84 kama unazaa mtoto mmoja, siku 100 kama una watoto wawili, mapacha wawili.
Mapacha.
Kwa hiyo mwajiri anaangalia kwa sababu uzalishaji unategemea watu. Of course mashine, lakini mashine zinaendeshwa na watu, nategemea taasisi na taasisi. Kwa hiyo mtu anaona lakini ni muhimu kujali haki za watu, na ndio maana sheria iko bayana na sheria ni kali kabisa. Inapotokea tabia kama hizo zinadhihirika mbele ya kwa wafanyakazi.
Mtu huyu anaweza kuchukua hatua kisheria kudai nafasi yake ya kuendelea kuwepo kazini? Huyu mwajiriwa.
Ikithibitika, ni straightforward. Yani ni kama goli la, yani ni mpira wa kona. Yani hiyo wala haina mashaka, sheria iko bayana kabisa. Mwanamke akiwa mjamzito hapaswi kuonewa, hapaswi kuondolewa kazini, hapaswi kutendewa ndivyo sivyo. Kwa hiyo sheria inamlinda vizuri kabisa.
Okay, sasa tunaendelea.
Yeah. Jambo lingine mshahara. Ana haki ya kupata mshahara sawa na anavyopata mwanaume.
Kuna nyakati mtu anasema bwana, kwa sababu huyu ni mwanamke basi tumpe mshahara wa chini au tumpe mshahara mdogo, lakini sheria inaonyesha kwamba mtu anapewa mshahara kulingana na uwezo na sifa ambazo anazo, whether ni mwanamke au ni mwanaume. Kwa hiyo isitokee kwamba mwajiri akampa mtu mshahara wa chini kwa sababu, of course kuna baadhi ya taasisi watu wamepewa mishahara ya chini, ukifuatilia ni kwa sababu ni mwanamke, ni makosa. Kwa hiyo mwanamke ana haki sawa na mwanaume katika masuala ya mishahara au kulipwa. Lakini pia kuthibitishwa kazini au kupanda vyeo. Sheria haijabagua whether ni mwanamke au mwanaume, imebainisha tu mtu ambaye anapaswa kupanda cheo anapaswa kuwa na sifa. Lakini kuna baadhi ya maeneo wanahofia wanawake kwamba je, mwanamke ataweza? Lakini nadhani ushahidi upo na tumeona sio Tanzania tu na sehemu zingine wanawake wanafanya mambo makubwa, wameongoza taasisi, na of course ni changamoto wakati mwingine ku manage familia na kazi, lakini wako wanawake wameweza kufanya. Kuna mama mmoja India ambaye alikuwa ni CEO wa Pepsi Cola, ameweza kufanya mambo makubwa mpaka amekuwa kwenye bodi ya nafikiri ya Microsoft, na amefanya vizuri sana, japo anasema kubalance mambo ya familia na kazi ni changamoto. Kwa hiyo tusihofie wanawake kwa sababu ya kuwa wao kina mama, kwamba wanaweza wakashindwa kutekeleza majukumu makubwa. Kwa hiyo wapewe tu nafasi na wanaweza wakafanya vizuri pia. Lakini swala lingine ni swala la kuhakikisha kwamba sheria pia, labda sheria inashauri taasisi ziwe na sera za kulinda haki za kina mama, kwa sababu wao ni kama jamii ambayo pengine inaweza kaa pengine inakandamizwa. Sheria imeeleza kuhusu watoto lakini pia kina mama. Kwa hiyo labda nitoe rai kwa waajiri waweze kuhakikisha kwamba wanakuwa na sera ndani ya taasisi ambazo zinawalinda kina mama, kwa sababu wao wanaweza kuwa kwa wakati mmoja au kwa maana nyingine wanaonewa. Lakini
Hapo umesema kwamba utoe rai waweke hizo sera. Unadhani kwamba inapaswa huwa ni utaratibu ama ni mapendeleo ya wao wenyewe kampuni kwa kampuni ama waanzilishi kwa waanzilishi au ni ushauri kwamba inapaswa ziwe?
Actually ipo sheria inayosimamia masuala ya gender and discrimination. Ipo kabisa national policy. Kwa hiyo sio sheria lakini national policy ambayo imedefine. Kwa hiyo ni swala na taasisi zote zinapaswa kucomply na hiyo national policy as long as zina operate katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo sio kwamba ni ushauri, ni takwa la kisheria. Kwa hiyo nadhani waajiri ambao hawatekelezi hili, nadhani ni muhimu waweze kuanza kulitekeleza. Jambo lingine, wanapaswa pia kuwa na wawakilishi. Kuna mahali pa kazi, kuna vyama vya wafanyakazi, kuna jumuiya mbalimbali. Wanawake pia wanapaswa kupewa nafasi ya kuwa na uwakilishi katika societies mbalimbali ndani ya taasisi. Wasije wakaachwa kwa sababu ni wanawake.
Unakuta bodi nzima wanaume.
Yes, unakuta bodi wako 10, wanaume wote na mwanamke mmoja.
Jamani. Mwanamke mmoja.
Hata kwenye interviews hizi unakuta kwenye interview panel unakuja tena unafanyiwa mwanamke interview, lakini wanaume wamejaa wanaume wote. Kidogo inakuwa kidogo sio rafiki. Tunaamini hata katika masuala ya usalama, mwanaume anakaguliwa na mwanaume, mwanamke anakaguliwa na mwanamke. Sasa inakuwaje kwenye interview wanakuwa wanaume peke yake? Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kuangalia haya yote kwa sababu wao pia wana haki sawa kama walivyo wanaume. Jambo lingine ni wanawake pia wanapaswa kupewa nafasi, I mean kueleweka kuwa wana jukumu la kulea familia pamoja na majukumu yao ya kazi. Kwa hiyo kuwe na kitu kinaitwa flex hour system, flex hour working system wakati mwingine kwa kina mama. Ndio maana sheria imebainisha wakati wa uzazi wanaruhusiwa kutoka mapema kwa ajili ya kwenda kunyonyesha na nini. Lakini kuna haja taasisi basi zikaenda hatua moja mbele, zikaruhusu kuwapa flexibility. Moja ya changamoto tunazo katika malezi saizi katika taifa hili ni kwa sababu mama na baba wanafanya kazi wote. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto anakuzwa na house girl. Na wanasema wataalam, mtoto kati ya mwaka 0 mpaka 18 ubongo wake unakuwa 100%. Kwa hiyo na watoto wanajifunza zaidi kwa kuona. Ina maana yule ambaye wako naye ndiye ambaye watachukua tabia zake. Kwa hiyo nadhani kuna haja pia taasisi zikaangalia uwezekano wa kina mama kupewa nafasi wakati mwingine ya kutoka mapema. Nimeona taasisi baadhi zinaruhusu hata watoto, wazazi wanakuja na watoto wao wanapewa sehemu, kuna clubs watoto wanaangaliwa ili kuwapa wanawake wepesi. Kwa sababu nadhani jinsia ya kina mama iko tofauti na wanaume. Kwa hiyo majukumu yao yenu pia ni makubwa kuliko wanaume. Kwa hiyo Kuna haja taasisi zikaangalia. Zipo taasisi baadhi nimeona zimeenda hatua moja, zimeweza kuruhusu mazingira rafiki. Nadhani ni jambo jema kwa taasisi pia kuanza kuangalia jambo hili.
Sawa sawa, tunaenda mapumziko, alafu tutarudi hapa.
Sawa.
Bado tuko na Mr. Peter Mapigano. Mr. Peter anatufafanulia kuweza kufahamu sisi kama wanawake haki zetu za kisheria ama za msingi tunapokuwa makazini ni zipi. Ukifahamu hizi haki zitakusaidia kujua kwamba zinakulinda vipi wewe kuepukana na unyanyasaji wa kijinsia maofisini. Lakini kabla hatujaenda, The Kilimanjaro Institute of Technology and Management ni chuo ambacho kinapatikana hapa Dar es Salaam Mwenge, na kina usajili EFIBAT 1 Activate namba reg mkwaju AN mkwaju 029, na kinatoa nafasi ya masomo kwenye ngazi ya cheti na diploma. Kozi zinazotolewa pale ni IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, lakini pia kuna kozi za muda mfupi kama Computer Application, Electrical Installation, CCTV camera, Graphic and Design na nyingine nyingi sana. Sasa unaweza ukawapigia Kilimanjaro right now kupitia 0766 348652 au 0717 816034. Nasema KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi. Tunaenda mapumziko, tunarudi hapa.
Skonga. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Ndio, tunapata nafasi ya kujadili masuala mbalimbali tukiwa katika Kimbweta, huku tukipima mbongo za wanafunzi katika Q&A.
Elimu sasa hivi ni bure, unasemaje kwa Kiingereza?
Education is not for sale.
Bila kusahau vipaji mbalimbali mashuleni. Skonga ni kila Ijumaa saa 12:30 jioni hapa hapa EATV pekee.
99.6
East Africa Radio.
Nawe mtazamaji wa EATV na Dadas kwa Hewa, Easter Monday hii ya leo tuko na Mr. Peter Mapigano. Yeye ni mtaalamu wa masuala mazima ya kazi na tuko tunazungumzia hapa haki mbalimbali ambazo zinaweza kumlinda mwanamke kisheria anapokuwa kazini ili aweze kuepukana na ukatili wa kijinsia. Tumezungumzia mengi hapa ikiwemo mojawapo swala zima la likizo ya uzazi endapo mwanamke atakuwa amepata ujauzito, kuna ile maternity leave ya miezi ya siku 84 kwa mtoto mmoja, lakini pia siku 100 kwa watoto mapacha anapaswa pia zipate. Lakini pia kwa mwanamke ambaye alianza kazi na akaachishwa baada ya kugundulika kwamba ni mjamzito, basi pia naye ana haki ya kuweza kufuatilia haki zake ili aweze kubaki kazini kama atapenda kufanya hivyo. Tumepatana uzuri, tunaendelea kuzungumza hapa na Bwana Mapigano. Nataka tuzungumzie hii haki ambayo utakuta mwanamke na mwanaume ofisini wameanzisha mahusiano, ikataka kufikia stage wenyewe waoane, lakini katika hii ofisi hawaruhusu watu kuoana. Hii pia inakaaje? Haki yao ya kimsingi inakwenda vipi?
Kwanza ni haki ya mtu yoyote kuoana na wala hakuna sababu yoyote ya kuweka vizuizi, ila sheria imeweka kidogo nafasi kwa taasisi kwenye maeneo, kwenye nafasi za juu za uongozi, kwamba labda kama ni wakurugenzi mkaoana, let's say taasisi na wakurugenzi 6 and then nyie wawili mkawa mmeoana wote ni wakurugenzi, haileti kidogo picha nzuri. Kwa hiyo inashauriwa, lakini haizuiliwi. Hamna sheria ambayo inazuia mtu kuoana na mtu yeyote anayempenda. Cha msingi tu sheria imeonyesha tu kwamba usioane na mtu ambaye aidha umemlazimisha, lakini whether ni mfanyakazi mwenzio, mnaruhusiwa kuoana.
Sasa inapotokea wameoana, kama wako kwenye nafasi tunaita position of trust, ambazo zinaweza zika affect labda ile going concern ya taasisi, basi wanaweza wakashauriwa labda mmoja akatafuta kazi mahali pengine, au kama wako kwenye idara moja basi wakatoka kwenye hizo idara, lakini kumzuia mtu moja kwa moja sheria haikubaliani. Kwa hiyo
Sasa zipo nyingine kabisa inabidi mmoja aache kazi na nyinyi ndo tayari mwingine kuna upatikanaji wa kazi unajua mgumu wakati mwingine. Mtu unamwambia acha kazi.
Hapana, ni makosa. Huwezi upaswi kumwambia mtu aache kazi, ila unaweza ukashauri wakawa katika idara tofauti, au kama hiyo taasisi ina branches kwenye mikoa mingine au kwenye eneo lingine, maana pia kumtenganisha mtu na mkewe kwenda kumpeleka mkoa mwingine pia sio sawa sawa. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikaangaliwa, lakini sio sawa sawa kisheria kumwachisha kazi kwa sababu wameoana. Japo of course kama taasisi imeonyesha kwamba kwa nafasi hizi na hizi hampaswi kuoana, kwa hiyo kama hujaoana bado inabidi uangalie wewe mwenyewe ujipime sasa. Lakini kama mmeoana haiwezi kuja sheria baada ya nyie ikasema sasa mtengane, hapana.
Sasa yenyewe hiyo tunazungumzia hapa ni ile ambayo bado hawajaoana. Wameanzisha tu mahusiano msini, mwisho wa siku sasa bana tumependana, tuanzishe tufunge ndoa tu hapa. Kwa hiyo sasa kama ofisi hairuhusu kufunga ndoa, kwa hiyo tusianzishe mahusiano kwenye hizo ofisi. Msije mkalie mkaumia ndugu zangu.
Of course sasa kama sera imeandikwa, na sera kawaida lazima iwe na ukubali wa wafanyakazi wote, kwa sababu kabla sera haijaanza kutumika lazima iwe imeletwa kwa wafanyakazi, imefafanuliwa, wameelewa, na sehemu zingine wanaenda mbali mpaka mnasainishwa kabisa kwamba mimi fulani fulani nimekuwa taken through policy hii na nimeelewa na nitacomply. Kwa hiyo maana yake ukienda tofauti basi ni makosa. Lakini ni vizuri kuruhusu kadri inavyowezekana nafasi ambazo hazina athari kwenye taasisi, kuwaruhusu watu waweze kuwa na mahusiano.
Kwa wanawake wanapokuwa sasa kwa mfano wameshafahamu hizi haki, lakini anajikuta anapitia unyanyasaji wa kijinsia ama ukatili ofisini, na immediately anapojua kwamba anapitia hicho kitu, ni hatua gani ambazo anapaswa kuzifanya ili aweze kupata msaada? Sababu muda mwingine unaweza ukafikiri maybe ukienda kuripoti kwa HR utapata msaada, kumbe HR anajua nini kinaendelea.
Anaweza
Kwa hiyo pengine na yeye ana pick sides, kwa hiyo unajikuta huna mtetezi.
Of course sheria iko wazi, kwa hiyo anaweza akaenda labor office, akaripoti ofisi ya kazi, wapo maafisa kazi, akapeleka malalamiko lake au akapeleka tume ya usuluhishi, ambayo actually kuna form kabisa za kujaza kama una malalamiko na ukawasilisha pale na ikafanyiwa kazi. Lakini inashauriwa kama inawezekana kuanzia kuliwasilisha jambo lako katika mifumo ya ndani HR, and then labda kwa uongozi wa juu wa taasisi. Ikishindikana basi unaweza ukaenda kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu ukienda moja kwa moja kama hujapita hapa ndani unakuwa pia umekiuka taratibu za kazi.
Kabla mtu hajaanza kazi sehemu, tunapozungumzia hizi haki ambazo anazo yeye kama mwanamke, je, kwenye mikataba huwa zinakuwaga zinaandikwa kuelezea ili mtu anapokuwa anaingia kwenye kazi aelewe kwamba okay, so hapa ndo naposimama, hapa siwezi kupata msaada, I have to know kwamba huu mkataba unanifavor kiasi gani. Kama haunifavor then maybe si, sababu tulishazungumzia swala la mikataba, nadhani na wewe ndio ulikuwepo, na tukazungumzia kwamba sio watu wote wana desturi ya kusoma mikataba. Kwa hiyo mkataba akiangalia anaenda direct kwenye shilingi ngapi, nalipwaje, nanufaika vipi katika huu, sikatwi chochote, sikatwi, anasaini, nimepata kazi, imeisha hiyo. Lakini haangalii pengine labda kuna sehemu ambayo imeandikwa kwamba wewe mipaka yako itakuwa hapa, ofisi itakukava hapa, huku hatutaweza kuku accommodate. Ni hizo haki. Je, wanawake huwa wana utaratibu wa kuzipitia? Na kama hawana utaratibu, hata ofisi pia huwa ina utaratibu ya kuziweka wazi
Kuna practice moja saizi katika taasisi inaitwa onboarding process au induction ambayo inatakiwa ifanyike. Nimefuatilia taasisi chache zinafanya na hata zinazofanya zinafanya tu kutiki boxes. Lakini inapaswa wafanyakazi waelekezwe kila kitu. Milango ya kuingia, milango ya kutokea kwa lugha rahisi.
kwa lugha rahisi.
Na ikiwezekana mikataba iandikwe kwa lugha ambayo anaelewa mfanyakazi. Sasa kuna baadhi ya taasisi wanatumia mikataba ya Kiingereza na kwa kada hata za chini. Ni makosa. Kwa hiyo ni muhimu wafanyakazi waelewe, kwa sababu mkataba, contract of employment maana yake ni makubaliano, na ni makubaliano ya hiari, sio ya lazima. Sasa ikitokea kwamba upande mmoja haukutoa nafasi kwa upande mwingine kuweza kufahamu vizuri mkataba, Ni makosa. Kwa hiyo anaweza akadai haki zake na sheria ikithibitika.
Kwa sababu unaweza ukakuta mtu muda mwingine anaingia kwenye, anakuja kufanya kitu, alafu anaenda kusema labda kwa HR, anaambia kwani wewe mkataba hukuuelewa? Mbona hii sema tusema hatutakava sisi? Wewe hukuelewa. Mbona sisi tulisema ile hatutafeva hata kama anapitia kitu ambacho kweli anahitaji msaada.
Okay, kuna watu wengine wakienda kuomba kazi kwenye ofisi zingine wanaambiwa huwezi kusaini mkataba, huwezi kufanya makubaliano yoyote mpaka utakapomaliza probation. Sijui umenielewa, labda ile miezi, wengine wanakuwa ni miezi 3, wengine ni mpaka miezi 6 kuwa probation. Anakuwa anajuaje zile sheria zake ambazo anatakiwa azifate au sheria ambazo zinamlinda yeye kwamba asipitie ukatili? Anakuwa anahitaji kitu, anatakiwa amwambie labda HR ampe kitu gani, kielelezo gani ambacho kinaweza kikamsaidia yeye katika ule muda wake yeye wa probation.
Kwanza ni makosa taasisi yoyote ile kutompa mfanyakazi mkataba kwa sababu yuko probation. Wala sheria haibagui mfanyakazi ambaye kwenye probation na yule ambaye amekuwa confirmed, wote ni wafanyakazi. Haki zao zote ni sawa. Na wote wanapaswa kupewa mkataba. Kama kuna mfanyakazi katika taasisi fulani hajapewa mkataba kwa sababu yuko kwenye probation, ni makosa. Japo of course sheria inatambua kuna mikataba ambayo pia sio ya maandishi, lakini haipo Tanzania. Ila inapotokea kama kuna hayo mazingira, mtu yupo kazini imethibitika na hajapewa mkataba, sheria inatambua na mkataba. Kwa hiyo nitoe rai kwa waajiri ambao wafanyakazi wao hawajapewa mikataba kwa sababu ni probationers, ni makosa. Kwa hiyo wanatakiwa wapewe, na kama ni hivyo basi wakipewa, kabla ya kupewa basi wachukuliwe, waelezwe hatua kwa hatua kama wameelewa, kwa sababu mkataba maana yake ni makubaliano. Kama kuna mazingira ya kutofahamu jambo fulani, maana yake makubaliano hayajakamilika. Kwa hiyo nadhani ni muhimu wafanyakazi waelezwe vyema, waelewe. Kwanza ni faida kwa mwajiri, kwa sababu mfanyakazi akielewa vizuri mkataba wake atafanya kazi kwa bidii, lakini akiwa ana sintofahamu atavuta miguu. Mwisho wa siku ufanisi hautakuwepo mahali pa kazi.
Mr. Peter, cha kuongezea hapo hapo kwenye probation period. Mtu mpaka kuweza kuifikia ajira, kuajiriwa, atakiwa kupitia probation period ngapi? Maana utakuta mtu mwingine anapewa miezi 3 ya kwanza, anafanya na anafanya vizuri tu, anatumia nguvu zake zote, anajua hapa nikimaliza hii mitatu kitu na box, anaambiwa bado, anapigwa mitatu mingine.
Ataandikwa mingine mitano.
Sheria inasema
Mwisho wa siku anaweza kakata mwaka na nusu bado hajaajiriwa, mpaka ule mwisho ule mtu anakata tamaa.
ni makosa, ni makosa. Sheria inasema kwamba probation unaweza ka extend probation mpaka mwaka, lakini sio zaidi ya mwaka. Na kwa maana hiyo na lazima sababu zielezwe kwa maandishi. Na sheria imebainisha katika makosa ambayo ni magumu kumwachisha mfanyakazi ni masuala ya utendaji wa kazi.
Okay.
Okay, sasa
Actually ni rahisi kumwachisha mfanyakazi kwa sababu ya operational requirements. Kama let's say taasisi imefanyaje, imeshindwa kujiendesha, kwa hiyo inatakiwa ipunguze wafanyakazi, ni rahisi kwa sababu sheria imebainisha. Lakini kwenye swala la probational period, unabidi wewe, wanasema kwamba burden of proof, yani ushahidi anatakiwa utoe mwajiri.
probation period.
Kwa nini unasema huyu mtu hakuweza kuperform?
Sasa mtazamaji anaitwa Mr. Peter Mapigano, ni mtaalamu wa masuala mazima ya kazi. Tuko tunazungumzia haki mbalimbali ambazo zinaweza kumlinda huyu mwanamke aweze kuepukana na ukatili wa kijinsia anapokuwa katika eneo lake la kazi. Tumezungumza mengi sana hapa, bila shaka utakuwa umejifunza, umekuta vitu vingi ambavyo utavifanyia kazi na wewe utaelewa ili utakapoenda kuomba kazi mambo yawe sawa. Naitwa Mwone Binti Othman, nilikuwa na Najma pamoja na Husna. Asante kwa time yako Mr. Peter, tutakuwa tena wakati mwingine. Endelea kutazama vipindi vyote ambavyo vinaendelea hapa EATV Together tunawakilisha. Kesho pia ni siku. Bye bye.